Ndanini mwake, na kuna wengine ambao hao ambao wanatutendea uhaini, watu ambao wanategemea mabali. Haleluya, Kuna Mungu aliye hai na kuna mabali, miungu isiyonena, miungu isiyo na macho, miungu isiyosikia.
Haleluya.
Wanaitambua kana kwamba ni Mungu wao, kama vile wengine waliweka huyo Dagoni wakamwabudu wakamwinua, lakini wakati waliiba sanduku la agano wakaliweka pamoja na huyo Dagoni. Walipokuja asubuhi, basi walikuta mambo ambayo si ya kawaida. Walikuta maajabu mahali hapo, maana Dagoni alikuwa amekatwa katwa vipande na lile sanduku la agano. Haleluya! Kwa hivyo nataka kuhubiri kuhusu mtu mmoja ambaye ndanini mwake alimbeba Mungu wa kweli, kama vile wewe umembeba Mungu wa kweli. Nataka ujitambue ya kwamba uko na nguvu na ujielewe ya kwamba Mungu unayembeba ndanini mwako ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Kwa hivyo usiogope hata choka shagaratishikadini. Hiyo ni miungu ya Baali ambayo haineni, lakini tunaye Mungu ambaye ananena. Tena Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya, haleluya! Haijalishi watajipanga wangapi, haijalishi ukiomba wanaenda wanaleta, lakini nataka kusema kwamba yuko Mungu ambaye ni moto ulao. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo tunaenda kusoma Second Kings Kings. Sasa Bwana na liinuliwe. Hebu naomba tuende First Kings. Ni first, so second. First Kings. First Kings, I'm sorry. 18 from 21. 18 from 21. It was Second Kings ni ujumbe wa sawa, lakini nilikuwa nataka huu. First Kings 18:21. Naye Eliya akawakaribia wana wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watu tolee ng'ombe wawili, wao na wachichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wazitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nami ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibue kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watoto wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioyafanya.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, kwa maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu za jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akaitoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana, na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hata katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ndimi mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudi. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ni story ndefu kidogo, lakini hatutaona urefu wa story bali uzito wa ujumbe. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na nilisema mara nyingi mimi ni Mtaita typical, lakini inabidi nitumie Kiswahili kwa sababu roho huwa yuko fluent kwa Kiswahili kushinda Kitaita. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa majina yangu wala hawanjui, unaweza niita mtumishi Hannah ama vile wewe utaweza, lakini kwa neema ya Mungu mimi ndimi mtumishi mahali hapa. Kwa hivyo nasikia kuwakaribisha nyote kwa ibada. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ni madhabahu kwa madhabahu. Madhabahu ya Mungu yaliyo hai na madhabahu ya Baal, ama madhabahu ya miungu, ama hayo madhabahu ya waganga na wachawi, hata na madevil worship. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati Mungu anasimama, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu, hakika madhabahu yote huinama chini ya huyu Mungu aliye hai. Kwa hivyo kama unamjua huyu Mungu na unamwabudu, ni sharti ujue ya kwamba wewe uko na nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe. Eliya alijielewa, akatambua ya kwamba yuko na nguvu. Alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli na wengineo ambao walikuwa wamechangana na wana wa Israeli, ilifikia mahali akaona kwamba watu wamejaa mizaha, watu hawajielewi, Hawajui wamebeba Mungu gani. Na kwa sababu Eliya alilielewa ndanini mwake ya kwamba amebeba Mungu aliye hai, ikafikia mahali akawaambia kwamba mtasita sita kwa nia mbili hadi lini? Jina la Bwana na liinuliwe. Kama vile Wakristo wengi wamesita sita kwa njia mbili, hawajui, huwezi elewa kama wanamwamini Mungu ama wanamwamini Baali. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna wengi wako kwa Bwana tunawaelewa, lakini unajua ushuhuda wao ni kwamba wameokoka, wanamjua Bwana, lakini bado wanaziendea njia zingine ambazo hazifai. Na mimi nakuuliza kama Eliya, maana Mungu amependa niulize swali hili, tutasitasita kwa nia mbili hadi lini? Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati umefika ukaweza kujitambulisha na kujielewa ya kwamba huyu Bwana Mungu aishie juu ya kiti cha enzi ndio Mungu. Haleluya! Hata kama ulivipewa wakati hujamjua huyu Mungu, enda ukaviangushe huko, ama uniite nikaviteketeze, ili ya kwamba uweze kusimama na msimamo ya kwamba Bwana ndio Mungu. Haleluya! Unaposimama na msimamo, ndio yale madhabahu ya kiungu yanayonena yataweza na kukutetea. Basi Eliya alielewa, akaona watu wamesita sita kwa mambo mengi, watu wamejichanganya kwa mambo mengi, ikabidi ya kwamba awaambie kinagaubwaga, wakati umefika ya kwamba ukachague, kama Baali ndio Mungu basi mfuate, na kama Bwana Mungu ndio Mungu basi ukamwinue. Haleluya! Kanisa la Bwana, lazima ufanye uamuzi kuanzia ndani ya moyo wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Napenda kukaa na washirika ambao wamefanya uamuzi, maana unapofanya uamuzi na Mungu akiwa mbinguni akinena, lazima atatenda. Haleluya! Maana anaona hawa ni watoto wangu, ni kweli wachawi wamewazingira, lakini lazima nitawatetea, na lazima Mungu atakutetea. Haijalishi watajipanga mbele yako wangapi, hautaogopa, maana utajua unamtumainia Mungu aliye hai. Hakika kuranganya ranganya sena kusimwa. Haleluya! Eliya akawaambia waamue. Alipoona kwamba wanasitasita bado hawampatii jibu, akafanya uamuzi wa sawa ndanini mwake, akasema kwamba tunaenda kuchukua ng'ombe mbili. Haleluya! Tunapochukua ng'ombe mbili kumesarime kundikana mazarimu ribonyero waziwazi. Haleluya! Watu waelewe Mungu vile anafanya kazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Inakaa wale walikuwa upande wa Baali walikuwa wengi. Nabii wa Mungu ambaye ni Eliya alibaki peke yake. Na mara nyingi kuna watu ambao unapofanya msimamo wakati mwingi unabaki peke yako. Hata ukibaki peke yako usiogope. Haleluya! Kuna ujumbe nilihubiri wa kusema Mungu yuko pamoja nasi. Hata kama uko peke yako usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Na lazima atajitukuza. Kwa hivyo Eliya alijua japo manabii wa Baali ni 450 na mimi niko peke yangu, bado sitabadilisha msimamo nianze kuinamia miungu ya Baali, bado nitasimama, jina la Bwana likainuliwe. Wakristo inafaa tuwe na huo msimamo. Siku dikai vandu veduko mbeo watu kwa jamii akisema baba ngamto, mwambie iteni mtu wenu, hata kama ni mzazi wangu, ita mtu wako, lakini baba, mimi bado ni mtoto wako, lakini sina miungu. Haleluya! Mulungu avalola vandu viko na ngasi nomoni sevegogomekia milimu. Haleluya! Haleluya! Vandu mseme kugomekia milimu. Eliya ndanini mwake hakuwa mtu wa kuinamia miungu ya Baali, hakutishwa na hiyo miungu ya Baali. Alijua Mungu wake yuko juu ya kiti cha enzi anatawala. Haleluya! Ni vizuri ukielewa ya kwamba Mungu unayebeba ndanini mwako, Mungu unayekuja kumwabudu kwa madhabahu haya ni Mungu anayetawala milele na milele. Pigia Bwana Yesu makofi. Na kwa sababu hawakuwa na uamuzi, Eliya akaamua, akapewa hekima ya kiungu na Mungu, watafute ng'ombe mbili. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba watengeneze sadaka ya kuteketeza, waiweke juu ya madhabahu, ili waone ni madhabahu gani yaliyo na nguvu, ama ni Mungu gani anayesimamia madhabahu yaliyo hai atakayeitika kwa haraka. Jina la Bwana na liinuliwe. Eliya kwa sababu aliwaelewa ni wanadamu, na bila shaka alielewa kwamba yeye ndio anayebeba Mungu wa kweli. Alielewa ya kwamba miungu yao haineni, miungu ya wanadamu haineni, miungu ya madevil worshiper haineni. Haleluya! Miungu ya waganga na wachawi haineni. Eliya akaelewa ya kwamba ndanini mwangu ni mimi nimebeba Mungu aliye hai. Kwa hivyo sitaendelea kubishana na hao watu, ninawapatia nafasi ya kwanza. Akawaambia, chukueni ng'ombe ndio hii, tengenezeni madhabahu yenu kwa miungu yenu. Haleluya! Mkaweze kuchinja chinja hiyo sadaka. Haleluya! Na naomba watu watulie wakati nahubiri. Mkaiweke hiyo sadaka yenu juu ya madhabahu yenu. Ikiwa mkiita miungu yenu ikiitika, basi leo na mimi nitageuka, nitajua miungu yenu ndio Mungu. Na ikiwa Mungu wangu ndio ataitika, tutajua kwamba ni yupi Mungu aliye hai. Haleluya! Wakati mwingine mitihani inakuja katika maisha yako kwa sababu Mungu wako aliye hai anataka kujionyesha kwa wale ambao mnaabudu na wao, kwa wale ambao ni majirani zako, hata kwa maadui. Haleluya! Wakati mwingine mambo huja magumu, mambo huja yakaja tu ya kukuonea ili Mungu wako ajionyeshe. Jina la Bwana na liinuliwe. Eliya alitambua ndani mwake yeye ndo anabeba Mungu wa kweli, kwa hivyo akawapatia nafasi ya kwanza. Hata wakati mwingi maadui zetu hupewa nafasi ya kwanza na Bwana, wakatuonea, wakatuchekelea, lakini Bwana huja kwa dakika moja na akatenda maajabu. Haleluya! Wanaweza kukuonea hata kwa miaka 2, lakini Bwana atakuja kwa sekunde moja na atawaonyesha maajabu. Haleluya! Labda umeteseka kwa miaka yote, lakini nataka kutangaza kwamba ni kwa mwaka huu peke yake Bwana ataonyesha maajabu. Haleluya! Kwamba Eliya alielewa kwa Mungu wangu labda itachukua muda, lakini wacha niendelee kungojea, maana ataonyesha maadui zangu maajabu. Kwa hivyo akawapatia nafasi ya kwanza, chinjeni ng'ombe, wakachinja. Akamwambia kwamba pangeni madhabahu, wakapanga. Akamwambia sasa, anzeni kuita Mungu wenu aje arambe hii sadaka, na tutajua Mungu wenu ni Mungu, hata na mimi nitamwabudu. Lakini ndanini mwake Eliya alitambua ya kwamba Mungu mwenye anaishi juu ya kiti cha enzi ndio Mungu, na huyo ndio labda angeitika kwa haraka. Kwa hivyo manabii wa Baali wakaanza kuita Mungu wao, na nasikitika kwa maana Mungu wao hakuwa na masikio ya kuwasikia. Haleluya! Wanakutatiza pale nyumbani na vidagoni vyao, hiyo miungu haina masikio ya kusikia. Haleluya! Hata majini paka hayana masikio ya kusikia. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata hizo tatu zao hazina masikio ya kusikia. Hata mairizi yao haina masikio ya kusikia. Jina la Bwana na liinuliwe. Basi watu hawa wakapanga sadaka, wakawa wameazimia ndani ya moyo yao ya kwamba wakaweze kumshinda Eliya, maana ni madhabahu kwa madhabahu. Tuone ni nani, ni Mungu yupi mwenye madhabahu yapi mwenye nguvu. Haleluya, haleluya! Ndani yao wakainuka na moyo wa kiburi, wakiwa naona hakika, kwa sababu sisi tuko wengi, Potea, lakini kwa sababu Mungu wao hana masikio hakuweza kuitika. Ikafika dhuhuri, haleluya, Eliya akawaenjoy ya kwamba huyu Mungu wenu labda akiona damu inachuruzika, leo watu wanadanganywa, lete kuku, damu ya kuku ikimwagika lazima mambo yako yatafanyika vizuri.
Haleluya.
Hiyo ni miungu ambayo haineni. Haleluya! Hiyo ni miungu isiyo na masikio.
Amen.
Wakajikatakata na vyembe mpaka damu zikachuruzika. Biblia inasema hivyo, si mimi, nimesoma ujumbe na sitarudia kusoma. Haleluya!
Haleluya.
Maana roho ashana akili. Haleluya!
Haleluya.
Damu ikatiririka, damu ikamwagika. Nashukuru kwa sababu Mungu wetu alitoa sadaka iliyo hai, akamwaga damu mahali pale msalabani, yenye inanena hata tukiita anaitika. Hawa wakamwaga damu. Kuna watu wamejisumbua kwenda kumwaga damu kwa ganga, damu zao wenyewe wakachanjwa chanjwa, damu hata za wanyama zikamwagwa ili mwingine ateseke, lakini nataka kusema kwamba bado hiyo damu haineni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kafika dhuhuri, Eliya akawatania kidogo, akawapigisha matani, labda huyu Mungu wenu ameenda safari. Haleluya. Glory to God. Maana Mungu wetu huwa hasafiri. Omnipresent, hata ukiwa chooni yuko hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Na wao wakakubaliana na ushauri wa Eliya, wakasema yeye ni kweli, wacha tuendelee kuita. Biblia inasema kwamba wakaita, wakaita, wakaita nduvyuchi. Haleluya.
Amen.
Maana ni Mlungu rifue seko na meso. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Eliya akamwambia Bwana, tosha, tosha, siku imeisha mkiwa hapa, sasa ni chansi yao. Wao ndani wao waliona labda kwa sababu wako na sauti nyingi, sauti za watu 450 zinaita Mungu mmoja ataitika kwa haraka, lakini bado hakuitika. Wakaambiwa na Eliya, basi inatosha. Wakaambiwa chansi yangu, nyinyi mtulie sasa. Wakakaa kando. Eliya akaja na yule ng'ombe mwingine akamchinja, akatengeneza yale madhabahu vizuri, akamweka yule ng'ombe. Baada ya kumweka, akawatumia hawa hawa manabii wa Baali. Mungu wao akikosa kazi kama haitiki, Mungu wetu basi anawapatia kazi. Haleluya! Basi kulindia shigadini. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana utalala wakishereta hapo na hakuna lolote. Haleluya! Eliya akawapatia kazi, endeni mchote maji, mche mkidungia hapa kakupe kizozo. Wakachota maji wakayamwaya chini mpaka kukawa sasa mahali pale ni mahali pa unyevu kabisa, ya kwamba tangereka vakilambo chabuka. Wakaambiwa sawa, kaeni kando sasa. Haleluya! Nampenda Mungu aliye hai. Kwa hivyo usiogope, hauko peke yako, na Mungu wako wakati unamwita ni Mungu aliye na masikio, yuko na macho, anaona mambo ambayo unapitia. Maana bila shaka huyu Mungu aliona mpaka ndani ya mioyo ya Baali, hawa manabii wa Baali, vile kwamba walimfikiria huyu Mungu wa Eliya, na yeye akaamua ajionyeshe. Eliya alipotengeneza sadaka yake akawa tayari, alimwita ya kwamba wewe ni baba yangu Mungu uliye hai, Mungu unayetawala duniani na mbinguni, nakuita Bwana ili watu hawa watambue ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Shuka Baba ukateketeze sadaka. Eliya alipomaliza tu shuka uteketeze sadaka, Biblia yangu inaniambia kwamba moto ulishuka kutoka juu mbinguni. Haleluya!
Haleluya.
Hakuita mara mbili mpaka sauti ikapotea kama wale wengine. Mara moja tu Mungu akasikia. Na nataka kukutia moyo, Kutenda ndio atatenda kwa wakati wake. Basi kwa Eliya ilibidi ajionyeshe mwenye nguvu. Moto ulishuka kutoka madhabahuni pa Baba. Haleluya.
Haleluya.
Ukashuka juu ya ile sadaka. Biblia inasema ya kwamba moto ulianza kuramba chini, kukausha ile ardhi ambayo ilikuwa na unyevunyevu. Haleluya.
Haleluya.
Moto ukaramba ule unyevu wote, ukarudi ukateketeza hata ile sadaka. Biblia inasema kwamba mpaka kukawa na majivu, na hata baada ya kuwa na majivu, ule moto ulianza kuramba yale majivu. Haleluya.
Haleluya.
Mpaka pale kukawa sawa, hakuna sadaka, hakuna chochote. Ni ishara ya kuonyesha ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Wachana na miungu hiyo mingine ambayo haiitiki. Watu wanafunga hata mairizi kwa kiuno wakija makanisani, sijui hiyo ni nguvu ya aina gani unatafuta. Huyo ni Mungu ambaye haitiki. Eliya alipoelewa, basi akaita Mungu wake. Biblia inasema kwamba maajabu yalifanyika mahali pale. Ni mwaka wa maajabu. Haleluya.
Haleluya.
Lazima manabii wa Baali wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Na nani anategemewa ili Mungu aonekane? Ni wewe ambaye uko mahali hapa. Haleluya. Ndani ya jamii ambayo unatoka, ndani ya kijiji ambacho unatoka, na hata ndani ya madhabahu haya, lazima Mungu wa kweli ajulikane. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni madhabahu kwa madhabahu na Mungu kwa miungu. Haleluya.
Haleluya.
Mungu akajionyesha ya kwamba yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni Mungu moto ulao. Akashuka akaramba ule unyevu, akawa na ile sadaka. Haleluya! Pale kukawa na majivu pia, ule moto ukarudi ukaramba hata majivu. Haleluya!
Haleluya.
Na gesi hapo unajua nini kitatendeka. Kwa hivyo si yale madhabahu tu ambayo Mungu alijionyesha. Nataka kukuambia kwamba wakati umejiamini na kusimama na madhabahu ya Bwana yaliyo hai, hivyo ndivyo Bwana ataramba hata yale madhabahu mengine ambayo yanakutesa. Haleluya!